Sema tu wewe roho safi unanitoka na nijue, unaona? Wacha kubeat around the bush, baada uzunguke mara o selfie, mara o vixen, mara nini. Wewe sema tu wewe poyoyo, mi yenyewe mi nakutoka. Juu ya hivi na hivi nimepata pale Jeoni ama Kim, nimeona acha niendane naye. Na wewe pia. So unajua msee anakuwa na hiyo open mind, anajua what next. Badala ya kunipeleka hivi round the bush ati oh, hao madem unachukua nao selfie oh nini.
But wewe ndio umefanya nika make my mind.
Na si story si manyonya unachukua nao face selfie. Story yako kuna mahali sasa ni unadai kuificha kwa hii riba ndo unitoke vi silent, lakini we nitoke tu, yani unaniambia tu epo yeo mi yenyewe jo naona hii relationship haiwezi work, so we tudu hivi, mi nakutoka saa hizi juu ule beshte wako mwenye ulikuwa naye nimeona ameweza kukushinda, ama yeye kuna uweza kunayo kunili.
Ni about hao madem, ni about sana sana about Njeri. Okay, the reason ya mimi kukataa ni juu ya nilikuwa nataka kuexplore life same kama vile yeye amefanya, so mi nimeona haiwezi, nataka tu kuenjoy life kwa fun, ni vixen nikijua hakuna mtu ananichunguza.
Ni kitu roho safi inakuwaga hivyo juu hadi pia tuko kwa jela, siwezi kukufunga hata kazi inaitwaga pingu za maisha.
Hapana, hapana, it's not about your friend ama about boy mwingine, but kwanza hebu niambie about Njeri. Njeri ni nani?
Jerry ni actor, actress, I mean
Isipokuwa actress, kitu ingine?
comedian.
No, kuna kitu unanificha yenye hutaki kuniambia.
Ni actor, ni comedian. So tuko naye kwa club moja ya.
That's all. There's something fishy.
Kama gani?
Kuna kitu tu between wewe na Njeri.
Ah, iko ni venye tu tuko na hiyo bond.
Nimekuwa nikiambiwa story about wewe na Njeri. 'Cause hata kuna time ukuja huku unakuja kwa nyumba.
Mi na Jerry tumedu. Si tulikuwa show.
Mlikuwa show, yes, mlikuwa show, but kuna time ulikuwa unaenda even a week. Haunipigii, haunitumii text.
Saka pengine umetravel,
Umetravel na simu.
umeenda kwa ushaenda kwa set book, umetravel, umeenda kwa shule fulani huko side za Nakuru huko ndani.
Time unarudi ndo ulikuwa unanipigia simu. Time unarudi ndo unanipigia simu. Ama mahali alafu unakuja kuniambia ati mahali ulikuwa kuko na network.
Si nilikuwa nakubongesha, si ndio nilikuwa nakuongelesha ushiki simu, si nilikuwa nakutext bado reply na ku WhatsApp ma blue ticks. Wewe sasa hiyo unakuwaga wapi? Mbona hukuwagi una reply?
Nakuanga nikivixen. Eh.
So hii relationship wewe unaonaje? Hii relationship venye umeanza tunagwaruzana hivi hivi.
Haiwezi work. Haiwezi work. Mahali imefika haiwezi work.
Itawak tu.
Haiwezi.
Itawak.
Sitaki, yani sitaki kusikia tu anything about Poyoyo.
So hivyo ndio umeamua kunitoka hivyo roho safi.
Eh, hivyo ndo nimeamua. Hivyo hivyo.
Hauko sure utatamani kurudi ama ni mashida niko nazo ndio zinakufukuza?
Hapana. Si mambo na mashida. Si mambo na najua tulitoana mbali.
Nini? Ama umepata msee mwenye ako on another level yenye mi bado sijafika. Unajua nyinyi madem pia mnapenda kucompare. Umeona mi na boys wangu, unaanza kucompare ule boys wangu, ule ndiye anakaa anaweza, ni ule.
Hapana, mienendo yako tu ndio inafanya.
Si mienendo, kuna kitu naficha nyuma yao mienendo. Hebu tutoe hiyo mienendo tuone hiyo kenye iko hapo nyuma.
Na kitu kama gani? Kitu kama gani?
Kuna boys fulani uko nayo mahali.
Mgani?
Pia mi nimeanza kusmell, nimeanza kusmell rat.
Umewahi chukua hapana. Umewahi chukua simu yangu ukapata hapo sijui I love you, I miss you.
Nimeanza kusmell rat pia na mimi. Ni venye sipendai kuguza tenje yako, unacheki. Lakini si wewe uguzaga yangu.
Eh, naguzanga na the more naguza kwanza the more nakasirika.
Ndio kwa maana unaonaga hizo manjeri nini nini. Sasa unaona ni wewe shida ndio umejitakia.
Juu ni madem tu, madem tu, ni madem tu, hakuna kitu ingine.
So tutafanyaje hii relationship ikuwe strong? Sitaki iharibike.
Haiwezi, haiwezi.
Tunataka tuiunde ki watu wakubwa.
Haiwezi.
Tukuwe watu mature.
Haiwezi.
So inaisha hivyo.
Inaisha hivyo.
So umeamua hivyo ni hivyo.
Nimeamua ni hivyo na ni hivyo.
Hakuna siku utakuja kunisumbua kwa simu au nini nini.
Hakuna, hakuna. Acha hata mimi niende huko nje nitafute tu nione kama nitapata.
Sasa tumtafute, ulikuwa ushamkuta. Ni wenye uko unataka kuniambia.
Sijampata.
Si unaona sasa nishajua, ulishampata.
Sijampata.
Lakini ni fiti, mwambie Poyo ni ule boy ashikagi nini chuki, mwambie congrats.
Sijampata, nimesema naenda kumtafuta.
Unajua msee kunyang'anya kitu precious, yani kitu precious kama nikaa tuko kwa marathon. Mwambie yeye ni Kipchoge. Mwambie amewin hiyo trophy. Ame break record.
I know. Najua.
Endo mwambie. Ukimkuta mwambie nimetii, yeye ni Kipchoge, amenipeleka marathon sijaiona. Sawa.
Na wewe si uko sawa na mademu wako?
Mi sina dem, mi nitabaki tu single, niko tu sawa.
I'm used to this.
Nitakutegea utarudi.
I'm used to this. Kuambiwa niko single, sina madem, sina dem.
Mi nitabaki tu single, wewe utarudi.
Sio wa kwanza kuniambia.
Wewe utarudi, enda tu kwao kwanza bado wakam.
Siwezi enda nirudi. Siwezi enda nirudi.
Uko sure? Yeah, so kama umeamua, wewe utaenda tu na utarudi bado nikute tu hapa hapa mimi nakutegea.
Nishakwambia mi siwezi nirudi. Siwezi enda na nirudi.
Uko sure huwezi rudi?
If you are willing niende ni have fun kama wewe vile usha have fun ni sawa, utanigoja.
Na mimi siwezi kubali hiyo maneno kama mama. Hadi wewe unajua siwezi kubali. Ati wewe uende nje huko have fun na urudi.
Mbona usikubali? Mbona mi nilikuwa nakubali? Mbona mi nilikuwa nakubali time tulikuwa tunakaa na wewe? Si mi nilikuwa nakubali, ulikuwa unaenda unarudi, unani sweet talk, naingia box, then tunaendelea.
Lakini mimi nilikuwa naendanga shughuli, si ati kuexplore mademu kwa nje nini nini.
The same same thing, the same same thing nataka ufanye. Nikubalie nifanye vile nitafanya, narudi. Kama uko willing nirudi, nitarudi, but in one condition.
Na mimi siwezi kubali kushare. Kitu yangu yenye mimi napenda siwezi kubali kushare.
Sasa tutasaidiana aje basi?